TV.
Yangu Ustaz Muhammad Omar, mwenyeji wa uwanja huu, mwenyeji wa hadhara hii, nafasi ni yako, useme unachotakiwa kukisema, kisha inshallah tutaendelea. Karibu.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Sheikh Omar inabidi uje, njoo. Sheikh Omar njoo.
Kuna jambo gani?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nimemwita kakaangu hapa Sheikh Omar kwa sura ambayo leo ni Jumamosi ya tarehe 27. Tukitoka Jumamosi ya leo, tarehe inayofuata ni tarehe 3, Jumamosi kama Jumamosi nyingine ya tarehe 3. Sasa maana ya kusimama hapa, nimekataa kumnyanyua babangu mzee Muhia kule au ndugu yangu Muhammad kule alipo, mpaka watambuke mashekhe itakuwa kazi. Na sheria tukitoka Jumamosi ya leo, Jumamosi inayofuata tunakwenda pale Temeke Mikoroshini katika jambo kama hili. Na hizi shughuli ni pacha, inaanza hii inafuata ile kule. Kalenda yake imekaa kwa mapacha wa Mtume, haina tabu ya kutafuta. Manake mjini siku hizi ukitaka kupange shughuli lazima ikae katika kalenda. Kama mapacha wa Mtume hawajui shughuli hiyo, basi ujue bado haijaota mizizi hiyo. Ndio maana nikamsogeza hapa ili nisije nikasahau jambo la Jumamosi ijayo. Lakini nilishangaa, aliniambia leo sitaki nifanye kitu chochote. Akatoa kiamu nikona sijui kina Maimuna Susulam Daudi wamekuja kichwani, basi mambo yakaya yanakwenda. Huyu ni Ustadhi Omar Muhia, kakaangu na ni mlezi wangu. Tulikutana pale kwa almarhum Sheikh Adam bin Ahmad mwaka 98, akati huo niko form 1, tukakutana pale. Hivi katika watu waliofiwa, basi na mimi ni mmoja wapo, na bwana na ndugu zetu wengine. Mwenyezi Mungu amrahamu na mpe makazi yaliokuwa mema, na sisi atupe mwisho uliokuwa mwema. Sasa nimemaliza jambo lilokuitia. Asante. Haya. Sheikh wa kata ya Kunduchi, Sheikh mchangie. Lakini leo Sheikh Wesu yupo. Tumezoea wewe kukuita Sheikh wa kata. Sasa akiwepo Sheikh Wesu sisi tusemeje? Lakini namuomba babangu Sheikh Wesu aridhie niendelee kumtaja yule bwana, sababu baadaye sija kanifanyia nongwa bure. Sheikh wa kata, Sheikh mchangie, natambua uwepo wako pamoja na Sheikh Wesu, lakini natambua uwepo wa babangu Mzee Kambi bin Ramadhani Ameri, natambua uwepo wa Sheikh Ramadhani Kwangaya, Mudiru Musab bin Ameri, taasisi ya Albaraka Foundation pale Tandale. Natambua uwepo Sheikh Wakata, utambue uwepo wa mudiru wa Madrasatul Ihya Sheikh Ramadhani Katundu, amekuja na ugeni mzito kiongozana na Sheikh Mapande, Sheikh Mkumba, Sheikh Ali bin Abdallah. Mara ya kwanza anakanyaga katika zawia hii, na tulipokwenda pale Madrasa Al-Ihya alikuwa na bashasha sana, lazima naye afike. Katika watu ambao wanatoka Ghayabatul Jub, basi naye mmoja wapo Kisemvule, lakini saizi yupo hapa Kunduchi. Mwenyezi Mungu atakulipa hatua zako, lakini na sisi tutanufaika kwa ulumu ya kwako. Leo Sheikh Abdallah, Sheikh Ali bin Abdallah, mimi nikupe mwaliko rasmi, uchague Ijumaa moja uje kuzungumza na Waislamu pale msikitini kwetu, kwa sababu leo hadhira ina mashekhe wengi sana, hatutaweza kuwafaidi wote.
Lakini najua mudiru ombi langu amelisikia na yeye atalitilia nguvu hilo, ipo siku tutakupata. Tutambue uwepo wa baba yangu Mzee Muhia. Aliniambia mpaka saa 11 alikuwa na meza vidonge anaumwa, lakini kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampa nguvu, amefika. Lakini tutambue uwepo wa babangu Mzee Musa Gachi, mchana tulikuwa naye na saizi amekuja tena. Lakini wakati kiamu kinasomwa alikuwa anaingia mkwe wangu au shemeji yangu Sheikh Ali bin Yasini kutoka Kisarawe tu pale Kigamboni. Lakini tutambue uwepo wa Sheikh Yakub kutoka Msasani pamoja na timu yake nzima, kina kakaangu na Sheikh kina kaka Abdallah, kaka Kambi, wote wapo. Tutambue uwepo wa kakaangu Dinongo na kakangu Tab Muhammad bin Tabu Uthmani. Tutambue uwepo wa Sheikh Amiri kutoka pale Goba, na yeye hadhara hii ni mara yake ya kwanza. Karibu sana kakaangu mlezi wetu, karibu. Lakini pia nitambulishe wana veterani wenzangu, timu ya veterani pale Zinga. Mimi nikiwa kama mwanahabari wao, afisa habari, wamesema na sisi tunakuja kwenye jambo lako. Yupo pale mwenyekiti wa timu Mheshimiwa Abdul Hassan Bago yupo pale, kuna mwenyekiti Zani, kuna mwenyekiti Atibu yupo, lakini yupo na Kibosha bin Ubay, mtoto wa Sheikh Ubay pale Zinga. Sheikh Wakati, najua umetambua kama Sheikh Muhammad wa Mapinga yupo na profesa yupo. Mtambue uwepo wa kakaangu Sheikh Omar kutoka pale Kariakoo, Mtamafi, Madrasa Nurul Huda, pamoja na vijana wake. Hadhira, mfahamu kwamba watu wapo wengi. Salama mmewasikia na mudiri wao Sheikh Zuberi yupo, na nilipata taarifa kwamba Sheikh Zuberi ni kina cha mtungi kutoka Kiasi, na mimi nimfahamishe tutafutane, na mimi nitoka Kiasi, kina cha mtungi mimi baba zangu. Kwa hiyo ukija hapa Sheikh Zuberi sasa unakuja nyumbani. Yule bwana siku nilimwambia wewe kina cha mtungi wajue mimi nitakuelekeza. Kwa hiyo mridhike na wao ambao nimewataja. Kuna mtu yuko nyuma kabisa, Hassan na Hussein nyie muone, inawezekana akaonekana katika tukio, lakini mimi namfichua. Shani Muhibu Rasul, bwana Shani yupo hapa, yupo katulia pale mbele ya kiti cha mwenyekiti, yupo Shani. Shazoma, Shani yupo, umemwona? Wale ambao sijawataja turidhike kulingana na muda, twende na wakati ulivyo. Mimi niseme kwamba utajo huu wa kwenu pamoja ndio makaribisho, kwa sababu mlipofika tulikuwa tunaendelea na majambo moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya utambulisho huu, nimemsahau kumtaja Khalifa Uthmani wa Mbweni, na huyo khalifa mwenzangu asije akanifanyia nongwa bwana. MC, mimi naona nimemaliza utambulisho wangu. Hivi sasa hii maiki nitaipeleka kwa Sheikh Ramadhani Katundu, mudiru wa Al-Hiya. Yeye atatuchagulia katika walimu waliokuja nao yupi ataanza kutoa. Lakini kulingana na muda na jambo lilivyo, na leo zimebaki madrasa hizi mbili, tuna madrasa tatu na zimebakia mbili. Salama washapiga, bado tarbia na tarbia. Watoto wa Sheikh Isa na watoto wa Sheikh Omar. Tarbia kwa tarbia, madrasa mbili tu. Akimaliza shekhe pale kuzungumza, tutaeleza ratiba inayofuata, lakini shughuli itakwisha mapema sana tunavyotarajia. Sheikh Ramadhani, hii maiki naipeleka kwa Sheikh Wakata, alafu yeye ndio ataileta kwako hapo, alafu na wewe utatuchagulia mwalimu gani ambaye atatuai, ili nisiwatambuke mashekhe. Ndugu yangu Kibosha, naomba.
Hii ni Mtoro TV.